Rafiki, sikiliza nikwambie, sio kwa habari ya hips.
Yes, Papa.
I don't know. Sio kwa habari ya six pack.
Yes.
Ni kwa habari ya ku-unlock mbingu kwa habari ya maisha yako.
Oh, yes.
Yes, Papa.
Go deeper, Daddy.
Inawezekana mbingu yako ilikuwa ni mbingu ya uchumi, mbingu ya kibali, mbingu ya heshima.
Amen. Yes. Amen.
You gonna receive it to your own in the name of Jesus.
I receive.
Spiritual mathematics
Amen.
using spiritual language, using spiritual medulla oblongata.
Yes, Daddy. Amen.
Ndio nakupa haya mahesabu.
Go deeper, Daddy.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, Daddy.
Amen.
Kuna mwanamke hana chochote. No school, no money.
Yes.
Yeye anachojua tu ni Mungu, Yesu. Rababababa.
Hallelujah.
Anajua faida na hasara. Nikichukua maharage Sumbawanga nikaleta Dodoma, napata faida hii.
Jesus.
Finish. Anajua kujumlisha na kutoa. Lakini anaweza akanlock mbingu ya maisha yako.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Ungekuwa unajua kwamba mume uliye naye au mwanaume uliye naye au mwanamke uliye naye anaweza akawa sababu ya kufunga mbingu na sababu ya kuifungua mbingu ya maisha yako, usingesubutu kukurupuka.
Amina.
Anyway, kuna mwanaume wa ovyo nimemuona anakuja kwako kama yule wa kwanza wa ovyo.
Yeah. Prophesy, Daddy. Zoom, zoom, zoom it.
Measure, measure.
Yes, Daddy. Zoom it.
Sasa kama sio wa ovyo, basi ni yule wa kwanza anakupigia simu anakusumbua. Ngoja niendelee na mambo. Unajua kutabiria watu ambao wamekuzoea kanisani.
Yes, Daddy.
Kaka, ni mara yako ya ngapi kuja? Mara ya kwanza.
Yes.
Mara ya kwanza.
Yes, Daddy.
Okay. Ulitakiwa kuwa mwalimu au ni mwalimu?
Hapana, mimi sio mwalimu.
Wewe sio mwalimu. Ulitakiwa kuwa teacher.
Amen.
Go deeper, Daddy.
Prophesy, man.
Yes, Daddy.
Makelele sitaki. Ushabiki mimi sitaki. Pelekeni makelele yenu. Kelele hizo za Yesu.
Hallelujah.
Yes.
Okay, basi wewe sasa hivi ni mfanya biashara.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni mfanya biashara eh?
Eh.
Ni mfanya biashara. Hongera. Lakini unatakiwa uwe mtu mkubwa sana kwenye hujawahi kusoma?
Nilishia njiani.
Kwa nini uliishia njiani? Sema shetani.
Shetani.
Umeona hicho kitu eh?
Nimeelewa.
Lakini sasa hivi anyway, sasa umemshika Yesu, unampenda Yesu?
Sana.
Umshike Yesu sana. Na ukimshika Yesu usiwe na influence ya kutoka upande wa wazazi wako. Unajua kuna kumshika Yesu na kushika wazazi. Wazazi unatakiwa uwaheshimu. Wazazi unatakiwa uwatii kwenye mambo mema.
Yes.
Amen zimepungua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wazazi unatakiwa uwatii kwenye mambo mema, lakini hutakiwi kuwasikiliza kwenye kila kitu.
Yes.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Wewe umesema mara ya kwanza. Sasa mbona unanifanyia hivyo mimi? Au hamjazoeaga hivi vitu?
Hapana.
Hamjavizoea? Kwa hiyo ina maana mchungaji wenu ni yani ukienda kanisani haongeagi na watu.
Anaongea lakini si kama ulivyoniambia wewe.
Si kama nilivyokuambia wewe.
Oh yes.
Angalau wewe wa mara ya kwanza nina uwezo wa kuvumilia.
Amen.
Lakini wewe siku zote kaa chini. Hallelujah.
Amina.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Naacha kuongea na watu wote ibada, alafu naongea na wewe mmoja. Maana si nafasi ya upendeleo.
Yes, Daddy.
Amina.
Eh? Yes, nafasi ya upendeleo. Eh? Msaidie. Sema amekuwa mdogo wako eti. Hakuna. Kwa Mungu hakunaga hicho kitu. Kwa Mungu hakuna cha mume wako cha mke wako. Kwa Mungu ni haki.
Amina.
Oh yes.
Kwa Mungu hakuna double standard.
Amina.
Kwa Mungu hakuna kupendeleana.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Don't worry, ulitakiwa usome. Ulishia shetani alikuachisha hiyo elimu njiani. Sasa hivi ulitakiwa, sasa hivi ungekutakiwa either headmaster au mwalimu mkuu wa shule fulani.
Amina. Asante.
Lakini anyway, kwa kuwa sasa hivi unasoma, usome Biblia sasa uwe mwalimu wa Biblia.
Amina.
Amen. Yes.
Sasa tufanyeje? Kama huku shetani alizuia akafikiri kwamba amemkomesha, sasa asome Biblia sana ili awafundishe wengine kumjua Jehova.
Yes. Amen. Amen. Thank you, Daddy.
Eh?
Sawa.
Umenielewa eh?
Nimeielewa.
Ehe. Umeoa?
Ndio.
Umeoa eh?
Eh.
Sawa. Don't worry. Usicheke, usiwe na wasiwasi. Mpende sana mke wako, sawa?
Hamna shida.
Usisikilize maneno yoyote. Sawa eh?
Sawa baba. Sawa.
Umenielewa eh? Usisikilize yoyote. Mke wako ni mshauri mzuri, isn't it?
Ndio.
Ni mshauri eh?
Ndio.
Sasa ukimwona anaongea usiseme, usije kufikiri kwamba anaongea sana. Kuna kitu anakitamani.
Amina.
Yupo wapi mke wako? Ndio huyo hapa. Haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Usiogope. Mtabarikiwa sana.
Oh yes.
Amina.
Mtabarikiwa
Son.
Sana.
Ziba masikio yako kwa mtu yoyote anayeongea kwa habari ya mke wako. Ziba.
Amina.
Anataka kukutoa macho yako, usimwangalie mke wako. Au umwangalie kwa namna nyingine, umtafsiri kwa namna nyingine.
Amina.
Hilo ndio ombi langu kwako.
Amina. Amina.
Yes.
Kuna vitu naviongea hapa unavijua ninachokiongea. Uongo kweli?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ninadanganya ama naongea ukweli?
Hapana, unaongea ukweli kabisa.
Naongea ukweli. Ni mara yako ya kwanza, si ndio? Si nimeongea ukweli eh?
Kwa mara ya kwanza. Hata kukuona ndo mara ya kwanza.
Umepata vita sana kumwoa huyu. Eh?
Sana.
Sana eh? Don't worry.
Oh yes. Go deeper.
Mlishajenga?
Bado.
Naona mtaanza kujenga nyumba.
Amina.
Yes.
Kwa sababu hata mke wako anakuambia tujikusanye tujenge nyumba yetu.
Ndio.
Tukiwa na nyumba yetu ndio kila kitu kwenye familia yetu, hakuna mtu akutuingilia.
Ndio.
Na sasa hivi wanatuona tu hivi, ngoja tuhamie kwetu.
Ndio.
Uongo kweli? Si nakwambia hivyo?
Kweli. Ananiambia ndio.
Oh.
Glory to Jesus.
Prophet.
Woo! Amazing.
Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno anaongea baba ni jana tu. Kuna nyumba moja tuliona nikamwambia inawezekana kuwa na nyumba kama hii.
Inawezekana.
Ni jana tulikuwa tunazungumza.
Ni jana tu.
Go deeper, prophet.
Yaani komaa na mke wako.
Amina.
Yaani pigeni maombi.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Piga nini?
Maombi.
Maombi. Alafu usimame imara na wokovu.
Amina.
Ili mtu akikwambia twende tuchinje mbuzi, unamwambia kwenye mbuzi mimi nishatoka. Tufanye hivi, tuoge maji. Kwenye kuoga maji nishatoka. Si angalau tu sijui tufanyeje? Nishatoka mimi.
Amina.
Yes.
Usiposimama imara na Yesu wako, utashangaa unaitwa njoo vaa ngozi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Anyway, tutaonana. Shamaliza mama.
Baba, naomba nisamehe, nilikuwa hapana baba, nilikuwa na tafakari ulivyoniambia amenipigia simu, nilikuwa hajanipigia mimi, alikuwa amempigia mama.
Unanishebedulia mimi. Una angalia. Amenishebedulia.
Baba, nilikuwa nimesahau.
Mngekuwa mnajua kwamba leo natembelea kwenye viwango gani?
Yes, Daddy.
Kila nitakachokutamkia au nikisimama mbele yako nikaongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaka simama.
Wow.
Wewe hapo. Usiogope. Umetokea wapi?
Natokea Iringa papa.
Sehemu gani?
Natokea mitaa ya Mkimbizi.
Tamkimbiza. Usiogope kaka.
Sawa, ni pofu.
Sawa eh?
Amina.
Vua kofia yako wala usiogope. Hakuna shida.
Wow.
Kwa nini unakuwa hivyo? Wewe vaa. Weka tu hapo. Oh, unajua nikienda kule kanisani nikiwa na hizi nywele, mchungaji anaweza akanifukuza. Hapana.
Oh yes.
Yes.
Hapana.
Yes, Daddy.
Hallelujah.
Man of love.
Usiogope, relax, weka kofia yako mfukoni.
Man of
Yes. Woo.
Ukikaa vizuri, Mungu atakutumia sana.
Amen. Woo.
Unanisikia?
Amina.
Unanisikia? Ukikaa vizuri Mungu atakuja kukutumia.
Yes.
Amina.
Umeelewa?
Kwa ametokea. Sasa akasema bwana wewe natakiwa uende ukashibe kiroho. Kwa hiyo dadangu alikuwepo hapa.
Sasa dadako yuko hapa?
Ndio.
Yuko wapi dadake?
Vai.
Nani?
Vai.
Vai. Ah. Yaani wewe Mungu alikumba papa, una kitu cha kimungu tokea ukiwa tumboni.
True Papa.
Yes, Daddy.
Yes. True Papa.
Yes, Daddy.
Ila shetani ndo alikuwa amekuiba, anakupeleka kila kona. Lakini hujachelewa.
Amen.
Chelewa.
Hujachelewa. Utakuwa hivyo hivyo ukiamua.
Amen. Yes.
Sawa?
Ndio.
Haya, karibu kae.
True Papa. Move.
Hallelujah.
Amen.
Usiogope, yani unakaa una amani eti kwa sababu ya nywele kichwani.
Yes.
Kuna wenzako wana makatani, za kwako ni original.
Oh, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Za kwako ni original.
Yes, Daddy.
Wenzako wana makatani kichwani. Sina maana kwamba katani yako ni mbaya. Hapana. Hakuna shida. Sina maana umekuwa. Simuona umekuwa eh? Umekuwa. Kwa hiyo ukikua lazima ujiongezee. Hallelujah.
Amen.
Usiogope. Ukikaa na Yesu vizuri, naona unapitia maisha magumu sana.
Yes.
Sasa unaona unapitia maisha magumu, no money, no job.
Yes.
Sawa eh?
True.
No money, no job.
True.
Mke wako yuko wapi?
I don't have any wife. I don't have any wife.
You don't have even wife.
Yeah.
Yes.
Lakini sio kwamba huyu zamani before hapo wadada walikuwa wanakupenda. Yaani wenyewe. Lakini sasa hivi tulia, sasa hivi yani hata siku mbili akai. Akai.
Yes, Daddy.
Anayo rejection spirit, ana roho ya kukataliwa. Na wakati ni mtumishi wa Mungu huyu jamaa, unajua akikomaa atafika mbali sana.
Yes.
Yes.
Amen. Woo! Yes, Daddy.
Hallelujah.
Woo!
Atafika mbali, utafika mbali.
Amen.
Na Mungu anakwenda kusettle hiyo issue ya kwenye familia yenu.
Amen.
Nafikiri mimi mara yangu ya kwanza kuongea na wewe, si ndio?
Ni sahihi.
Ni sahihi. Can I do maujanja ring?
Do it, Daddy. Woo! Ayaya.
Yeah.
Hallelujah.
Ni mara ya kwanza kuongea na.
Mara kwanza kuongea naye alikuwa anaogopa rasta hizo. Kanisani na hizi rasta. Ndani kanisani na hizi rasta. Utakiwa kwa Mungu kufeki, unatakiwa uapie kama ulivyo.
Amen.
Ngoja niongee tena. Kwa Mungu utakiwa kufeki. Unatakiwa utokee kwa Mungu kama ulivyo.
Amen.
Hata kama una libangi lako mwambie Mungu nimekuja kwako na hili tunaligonga tena. Mungu ninaomba unipumzishe na hili limzigo hili moja kwa moja.
Amen.
Ukitaka uendelee kwenye wokovu, usiwe na marafiki wale wale uliokuwa nao kioni mara ya kwanza.
Yes, Daddy.
Ngoja nirudie. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, badilisha marafiki.
Yes.
I don't know.
Yes.
When you are surrounded na watu wanaolipenda neno, automatic utalipenda neno.
Neno.
You'll be more powerful.
Yes.
Ukizungukwa na watu ambao watoaji, watakuambukiza kutoa. Ukizungukwa na utaendelea.
DGM Wisdom. Woo! Thank you, Daddy.
Ukizungukwa na watu ambao walisha maarufu kwa namna yoyote ile, automatic you will become famous. Unazungukwa na watu wale wale. Huwezi kuzungukwa na watu wale wale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I don't know, kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Yes, Daddy.
Pasaka hii kutakuwa na surprise.
Yes. Wow. Amen. Yes.
Lakini Pasaka hii tutakula chakula wote hapa.
Amen.
Chakula, yani kanisa lote.
Yes.
Wewe kama ule ukitaka kurudia urudie. Pasaka hii. Naangusha ng'ombe.
Yes.
Hakuna shida. Pasaka hii usipige chakula nyumbani, utakuja kula kanisani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes, Daddy.
Pasaka hii kutakuwa na chakula cha pamoja. Lakini Prophet DGM atakuwa na surprise kwa watoto wake, wale watoto.
Yes. Yes.
Atakuwa na surprise kwa watoto.
Amen.
Naongea na watoto, wale watoto wanaonielewaga tu.
Yes, Daddy.
Wasionielewaga wala kwao itakuwa surprise. Ngoja niendelee. Hallelujah.
Amen.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea baba.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea baba.
Vizuri sana. Kaka, Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Lakini kama ukigeuka sasa ukaamua kukomaa na yeye.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Aya, naomba ukae.
Thank you, Daddy.
Aya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye mwingine nataka nimtabirie? Mwingine? Yuko wapi? Hallelujah. Simama, Stand up.
Amen. Yes.
Ngoja niongee naye.
Yes, Daddy. Thank you, Daddy.
Siku nyingine nikija kwako, nikiongea na wewe.
Yes, Daddy. Yes.
Unajua kuna Bruno, alafu kuna DGM.
Yes.
Wakati niko kanisani, ona tu kwamba na perform kwenye level zingine sio za kibinadamu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haya. Hallelujah.
Amen.
Ninaona mimi naongea na wewe.
Ndio baba.
Kwa sababu nataka niongee na wewe, acha niongee na wewe.
Ndio baba.
Mungu alishaamua kukuinua sana.
Ndio. Ndio baba.
Yaani kwenye kila kitu utakachokifanya, iwe mashambani, popote pale utakapofanya.
Amen. Ndio baba. Amen.
Lakini one thing you have to avoid.
Ndio.
One thing you have to avoid.
Ndio baba.
Kuna kitu unatakiwa ku avoid. Kuna kitu unatakiwa ku avoid.
Ndio baba. Natakiwa ku avoid.
Unatakiwa ku avoid. Namba moja, nilikuwa naona kuna mwanaume wa ovyo
Ndio baba.
anaongea na wewe mithili ya mwanaume ule wa kwanza.
Ndio. Ndio baba.
Sasa wakati naendelea umepiga magoti hapo, nikamwambia nini? Sikiliza, mtu yoyote mwenye habari za watu
Ndio baba.
akikupigia simu ama akaongea na wewe,
Ndio baba.
jitahidi asikufikishie habari. Kwa sababu anaweza akawa barrier au akakublock, akablock baraka zako.
Ndio. Ndio baba.
Akablock baraka zako.
Ndio baba.
Hicho ndicho ambacho nimekiona.
Ndio baba.
Na kuna watu wanapiga simu. Umesema alikuwa anampigia mama yako, alikuwa anampigia nani?
Huyo ulimsema alimpigia mama.
Alikuwa anampigia mama.
Ndio.
Ampigii mama kama kuna kitu anakidai. Ila anampigia mama akushawishi akuoe. Anampigia mama anamweleza vitu vya ajabu.
Alikuwa anamwambia vitu vya ajabu kuhusu wewe.
Umeona hicho kitu?
Yes.
Alikuwa anampigia mama yako kumweleza vitu vya ajabu kuhusu nini? Akamwambia mwambie mwanao atoke pale.
Ndio, lakini nimeshukuru.
Tulia, mimi hujaniambia kitu chochote. I'm a prophet. Nataka mjue I'm a prophet.
Oh yes, Daddy.
Prophesy, man.
Wewe umemwambia nani? Wewe umemwambia nani?
Sijamwambia mtu.
Kuna mtu umemwambia?
Hapana.
Au mama yako akamwambia nani?
Ameniambia mimi hapa.
Amekwambia wewe. Sasa angalia. Namuona mama yako atapata matatizo ya miguu yatakayomfanya ashindwe hata kunyanyuka mpaka ashike kitu anyanyuke, kwa sababu ya hayo aliyokubali kusikia.
Naomba nisaidie baba.
Sikiliza. Na itapelekea mpaka kifo. Kama mimi nadanganya, kama mimi nimetabiri uongo, hakitatokea chochote.
Baba naomba nisaidie kwa sababu walivyomwambia mama aliwakatalia. Aliwapinga.
Issue sio kukataa. Issue ni kukubali kuendelea kufanya conversation. Sikilizeni watu mlioko humu ndani. Hakuna anayenifahamu mimi, hata baba yangu mzazi anifahamu, hata mama yangu mzazi anifahamu.
Yes.
Asiharibike miguu yake wala asife kwa wakati huu.
Amen.
Mpaka siku zake zitakapofika.
Amen.
Katika jina la Yesu. Wewe jidanganye kwamba nimemsikia tu. They can block your financials. They can block your business. They can block your tenders. They can block everything in your life. Wanaweza kablock kila kitu. Pick him up. Pick her up. Yera la osakatalaya. Prenigogogos. Watoto mlioko ndani, watoto wangu.
Yes, Daddy.
Mimi na Mungu nina mkataba na Mungu.
Yes, Daddy.
Mimi nina mkataba binafsi na Mungu.
Yes.
Unanisikia?
Yes.
Kama nina mkataba na Mungu, kuwa kuna miiko kati yangu mimi na Mungu. Na kuna mazungumzo kati yangu mimi na Mungu ambayo hakuna mtu anayejua mwingine hapa isipokuwa mimi na Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.